Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kutumia fursa hii kutoa maelezo mafupi kuhusu kazi ambayo umeielekeza wewe mwenyewe ya kupanda miti katika eneo hili, mji wa serikali maarufu kama Magufuli Government City. Na awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutoa taarifa hii. Na upandaji miti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maeneo haya yanalenga kujenga mifumo ya ekolojia stahimilivu kwa ajili ya kukabiliana na mambo mbalimbali, ongezeko la watu na kila shughuli katika mji huu wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2017 makamu wa rais wakati huo ambaye sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alizindua kampeni ya upandaji miti katika jiji la Dodoma, na katika uzinduzi huo alihimiza upandaji miti kwa malengo, upandaji miti kwa kasi, na lengo lilikuwa ni kuifanya Dodoma kuwa ya kijani, lakini alihimiza pia tupande miti kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu wakati huo TFS imekuwa ikiratibu swala hili na ikishirikiana kwa karibu sana kwa maelekezo ya karibu kutoka ofisi ya makamu wa rais. Na kwa kipekee tushukuru sana miongozo ambayo imekuwa ikitolewa na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Mpango, wewe mwenyewe Waziri Mkuu, Waziri Jafo amekuwa akitoa maelekezo na kusimamia jambo hili kwa karibu sana, mawaziri wa maliasili kwa nyakati tofauti, sasa Dr. Pindi Chana, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa kweli tumekuwa tukiwa naye katika kazi hizi na viongozi wengine wote. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujumla wake upandaji miti katika jiji la Dodoma kwa miaka minne sasa imeshapandwa miti takriban 5,075,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya halmashauri ya jiji la Dodoma kupanga eneo hili, tulianza kazi ya kupanda miti hapa, na kwa kipindi hiki cha miaka minne imeshapandwa miti katika eneo hili miti takribani 26,200, na miongoni mwa miti hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni hii tunayoiona kushoto kwangu hapa. Hii ni miti ya miaka minne tu inayoonyesha kwamba Dodoma inastahili na inahimili na inastawisha miti ya aina mbalimbali ya kivuli na matunda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kutambua umuhimu wa kuongeza kasi ya upandaji miti katika eneo hili, wewe mwenyewe na ofisi yako imeelekeza kufanyika jitihada makusudi na fedha zimewezeshwa kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya kupanda miti mahususi katika mji huu wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ambazo zitafanyika katika kipindi hiki ni upandaji miti, nyasi na ukoka katika maeneo mbalimbali, lakini kutakuwa na kazi muhimu sana ya kufunga mifumo ya umwagiliaji wa miti hii. Kama mnavyoona tunapanda leo ni kiangazi, unaweza kushtuka kwamba kwa nini tunapanda leo wakati mvua ndio zimeisha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe mwenyewe umeelekeza na ofisi yako imesema jambo hili na tutatekeleza. Tutafunga mifumo mahususi ya umwagiliaji katika maeneo yote ya mji wa serikali na tutashirikiana na wenzetu wa tume ya umwagiliaji. Kwa hiyo tutakuwa na mifumo ya kufanya drip irrigation, lakini na kunyunyiza vile vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyasi na mimea mingine itakapopandwa hapa itastawi. Kupitia mradi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema Katibu Mkuu, miti takriban 550,000 itapandwa katika maeneo mbalimbali ya mji huu, lakini tutaanzisha bustani ya miche itakayokuwa na uwezo wa kuzalisha miche 300,000 kwa mwaka katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba kazi ya upandaji hapa inakuwa ni endelevu kwa wananchi na wakazi wa maeneo haya ndani ya jiji, ya mji. Na miti itakayopandwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi hicho tutapanda miti ya matunda na matunda yaliyoonyeshwa kustawi katika maeneo haya ya Dodoma pamoja na mengine ni pamoja na miembe, parachichi, mipapai, mipera, michungwa na milimao. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka miwili ijayo hivi tutakuwa tunaweza tukapita tukachuma matunda humu ndani. Lakini tutakuwa na miti ya kivuli, midodoma na miti mingine. Tutakuwa na miti ya mapambo kama ambavyo mtaiona leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, itapandwa katika eneo hili. Lakini bila kusahau nyasi na ukoka mzuri kwa ajili ya kufanya eneo hili kuwa zuri zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mifumo ya umwagiliaji itafungwa katika maeneo haya kwa barabara zote hizi kilomita 53.2 kama alivyosema Katibu Mkuu. Yote ni kuhakikisha kwamba kazi hii ya upandaji miti itakuwa ni endelevu na inakuwa ya tija. Tuko karibu na wenzetu wanaosambaza maji, DUWASA na taasisi nyingine, lakini tume ya umwagiliaji itatoa utaalamu wa kusimamia jambo hili kuhakikisha kwamba mifumo inafungwa inaweza kuhimili mazingira haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuhitimisha kwa kushukuru wewe binafsi na ofisi yako kwa kutukabidhi kazi hii, na tutatekeleza kwa umahiri mkubwa.
Tukitambua kwamba kazi hii ni yetu sote na taasisi mbalimbali zitashirikiana katika kazi hii. Nakushukuru sana.
Ya, asante, naomba tumpigie makofi